بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia al-imanu bil yawmil akhir walil imani bil yawmil akhir, na ina kule kuamini kuiamini siku ya mwisho, thamaratun jalila, matunda mazuri kabisa. Miongoni mwa matunda hayo yani minha al-awwal la al-ula, la mwanzo unapata kuwa na raghba fil amali wat taa, kufanya amali njema na kufanya taa, wa hirsi alaiha, na kuwa na pupa katika kufanya hizo amali njema pamoja na taa, rajaan, kwa kutarajia, lithawabi dhalika alyaumi, thawabu za siku hiyo, siku ya mwisho hiyo. Hii na mwanzo matunda yanapatikana mwanzo hayo. Kama utaamini kuiamini siku ya mwisho kikweli, lazima utakuwa na raghba kufanya taa na hirsi na pupa ya kufanya taa na kutarajia kupata thawabu siku hiyo ya mwisho ambayo tarajia mbele ya Allah tabaraka taala. Sote tarajia huko. Athania, ya pili, rahbatan inda fi'li al-ma'siyah, kuwa na hofu na kukimbia katika kufanya maasi, waridha bima biha na waridha biha, na kuridhia kuacha hayo maasia, khaufan min iqabi dhalika alyawm, kwa kuogopa kwa adhabu ya siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo utakuwa unayakimbia yale maasi na utaridhia kuyakosa kufanya, hata kama ukiona jambo zuri katika linapendeka na nafsi yako, lakini utaridhia kuliacha kwa sababu ni maasi, kwa kuogopa adhabu ya siku hiyo ya Kiyama, siku ya mwisho. Athalitha, ya tatu, tasliyatun lilmu'mini amma yafutuhu min ad-dunya, unapata maliwazo vile vile kwa muumini kwa yale juu yale ambayo mambo, kwa yale mambo ambayo yanampita yeye katika mambo ya dunia, bima yarjuhu min an-naimi al-akhirah, kwa kuwa yeye anatarajia kupata neema za akhira. Kwa hiyo starehe na nini atapozikosa hapa duniani, anapata maliwazo kwamba kuna starehe kubwa za akhira, nitapata na neema ya akhira huko. Kwa hiyo sishughuliki na haya ninayoyakosa hapa duniani ambayo nayaona mazuri. Kwa hiyo atakuwa yeye atakuwa analiwazika kwa kuyakosa hayo, kwa kumpita hayo mambo ya dunia, bima yarju, kwa yale ambayo yarjuhu, kwa yale anayotarajia yeye, min naimi la akhira, katika neema za akhira, wa thawabiha, na thawabu za huko akhira. Kwa hiyo hatashughulika yeye kwa kuyakosa yale mambo ambayo anayakosa hapa duniani, atakuwa analiwazika, hapati majonzi na huzuni. Anasema wakad ankara alkafiruna alba'th ba'da almaut, na wamekanusha makafiri kufufuliwa baada ya kufa, zaimina, wakidai anna dhalika ghairu mumkin, kwamba jambo hilo haliwezekani, madai ya wao, kwani kama wanafanya wao manake, lakini makafiri ndo makafiri. Anasema wa hadha zamu, na haya madai haya batilun, ni batili, dalla ala batlanihi shar'a, imejulisha juu ya ubatili ya madai haya sheria, wala aqil wala hisi wala aqil, na hisia zinahisi hivyo kama ni batili, wala aqli, na akili vile vile. Ama shar'u, ama sheria, faqad qala Allahu ta'ala, basi amesema Allah ta'ala, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale ambao waliokufuru kwamba wao hawatofufuliwa. Qul, sema waambie, bala, bila shaka, wa rabbi, na hapa na Mola wangu, latubathunna, mtafufuliwa, mtafufuliwa nyinyi. Thumma latunabbaunna, kisha kwa hakika kabisa mtapewa habari, bima amiltum, kwa yale mliyoyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo kwa Allah ni mepesi sana, wala si mazito kwake. Hata nyinyi mkiona haliwezekani, basi linawezekana sana, tena jepesi tu. Anasema hii Surati Taghabun aya ya 7, waqad ittafaqat jami'u alkutubi samawiyya, na vimekubaliana kwa jambo hili vyote vitabu vilivyotoka juu mbinguni kwa Allah, alaihi, juu ya jambo hilo kwamba kufufuliwa watu watafufuliwa lazima. Hii ni dalili za kisharia. Kuna dalili za kihisia vile vile Na zina mifano mingi hizi. Insha Allah taala tutaishia hapa leo katika hii darsa yetu tuliyosoma, itaishia hapa, nayo kuangalia matunda ambayo yamepatikana kwa kuamini siku ya akhira na kuangalia kukanusha kwa makafiri baada ya yani kufufuliwa baada ya kufa, wakidai kwamba jambo lisilowezekana, na tukasema haya madai yao yamebatilisha na ni kisheria na hisia na kiakili vile vile. Tumesoma hapa kisheria tu, hisia na kiakili insha Allah tutakuja kusoma katika darsa ijayo. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.